Bana, mchaka mchaka unaoendelea kwa kaka yetu Billnass, yani ni sawa sawa na sisi wanaume ambao tupo kwenye ndoa. Aisee, hii ni changamoto ambayo inatukumba sana, na ndo kilichomtokea kaka yetu Billnass ni kwamba kinachoendelea mpaka hivi sasa, na kama kawaida yangu mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment, maudaku maombea yote unayapata ndani ya Hatuboy Media. Nikufahamishe kwamba juzi Billnass kwenye show ambayo ilikuwa na perform ilikuwa ni bonge moja la show, ila shida ama udhaifu uliojitokeza kwenye jukwaa ama stage ni baada ya Billnass kumbambia mtoto mzuri mpaka mwisho wa siku Nandy akaamua kususa. Of course video ile ilisambaa na kila mmoja akawa anaamini kwamba ni jambo ambalo kweli limemkera dada yetu Nandy, lakini hatukuamini kwamba inaweza kafikia kwenye stage ambayo hawatakuwa na maelewano. Billnass kwenye mtandao wa Instagram, kwenye Insta story aliandika kabisa kwamba yeye hajazoea kulala peke yake. Ni moja kati ya maneno ambayo aliweza kuyaandika na kuyaaddress, na pia akamalizia kwa kuomba msamaha kwamba I'm sorry my wife, ikiwa inamaanisha kwamba kilichotokea ni kwamba bado inaonekana ndani ya nyumba hakuna maelewano. Yani bwana William kwa bidada Faustina ni kwamba ameshapewa onyo mara nyingi sana kwa kile ambacho kimekuwa kinajitokeza, kwa hiyo ni kama anafanya kusudi. Hivyo kwa wale mashemshem shem darling, kwa dada yetu Zuchu akaamua kucomment na kumuomba dada Nandy aweze kumsamaha, kumradhi, yani sio kumsamaha, kumsamehe bwana, nimeshindwa kumeza mate. Yani Zuchu bwana akaamua kumuomba dada yetu Nandy kwamba amsamehe kaka Billnass ili mradi maisha mengine yaweze kuendelea, na imeweza kuonekana kwenye comment ambayo aliamua kuruka nayo katika peji ya dada yetu Nandy the African Princess, kwenye posti ambayo aliweza kuweka tu posti yake huku akiwa anafanya pia promotion ya duka lake kama kawaida la Nandy Bridal, na huku akiwa anaendelea pia na promoting ya mziki wake. Lakini mwisho wa siku Zuchu akaamua kupita na comment kwa kumwambia kwamba inabidi amsamehe kaka yetu Billnass, na kama unavyojua mashemshem mawifi mashem darling ni swala ambalo limeweza kukaa vizuri ili mradi maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini kilichotokea baada ya Billnass kuweza kumbambia yule dada ndo limekuwa ni moja ya tukio ambalo limemkela sana, na sidhani kama inaweza kachukua hata zaidi ya mwezi. Tunaamini kwamba watakaa sawa, kwa sababu haiwezi kuwa ndo sehemu ya kuachana kwa tukio hilo.